Ananipeleka sehemu ambapo ni baharini. Wapi? Baharini. Nilipofika baharini nikamwona mwanamke. Kuna mwanamke mara kwa mara anakujia kwa njia ya ndoto, anafanya na yeye tendo kwenye ndoto.
Ni kweli, maana mara nyingi najikuta saa nyingine kama uko na mwanamke lakini siko naye, najikuta
Kwenye ndoto. Sio mwanadamu. Ni nini?
Ni jini.
Na kuombea. Naona? Naona? Pigwa pingu kweli kweli. Mnaona? Mnaonyesheni huku. Karibu.
Haya, amen.
Ulitoka Tanga?
Ndio.
Lini umetoka Tanga? Njoo.
Jana.
Njoo. Simama hapo. Ulitoka Tanga jana?
Jana.
Ulianza kutufuatilia lini?
Na kama mwezi mmoja.
Ulitufuatilia kwenye mtandao gani?
YouTube.
Kwenye YouTube.
Eh.
Ah, ndio ukakutana na Bi Franki.
Ndio.
Tanga unaishi wapi?
Tanga naishi Korogwe.
Unaishi Korogwe.
Ndio.
Sikiliza, sikiliza.
Lakini nyumbani Lushoto.
Nyumbani ni Lushoto.
Pale nafanya biashara.
Korogwe pale.
Ndio.
Mungu ananipeleka sehemu ambapo ni baharini. Wapi? Baharini. Nilipofika baharini nikamwona mwanamke akitokea kwenye bahari. Alipotoka mwanamke kwenye bahari akaja kwako. Na alipokuja kwako alikuja kwa sura ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Kwa njia nini?
Ndoto.
Kuna mwanamke mara kwa mara anakuja kwa njia ya ndoto, anafanya na yeye tendo kwenye ndoto.
Ni kweli, maana mara nyingi najikuta saa nyingine kama uko na mwanamke lakini siko naye, najikuta
Kwenye ndoto. Namuona mwanamke anatoka kwenye nini?
Kwenye ndoto.
Kwenye bahari.
Kwenye bahari.
Namuona akija kwako. Namuona?
Akija kwangu.
Namuona?
Akija kwangu.
Akija kwako kufanya na wewe tendo kwenye ndoto. Na huyu mwanamke sio kama anakuja kufanya tu tendo na wewe hivi hivi. Akija kufanya na wewe tendo, kazi yake ni kukuvuruga. Ni kufanyaje?
Kunivuruga.
Kufanyaje?
Kunivuruga.
Kuvuruga biashara yako. Kazi yake pia kuvuruga eneo la mahusiano kwako. Na ndio maana ukitaka kunielewa ninachokuambia, kuna muda ukiwa kwenye chumba chako binafsi, ukiwa kwenye nini?
Kwenye chumba changu.
Unapoishi, kuna muda unaweza ukakaa kwenye chumba chako unasikia kama vile marashi, harufu ya marashi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Marashi ambayo sio ya chumbani kwako.
Ndio.
Kuna wakati mpaka unafungua mlango.
Ni kweli.
Ili hewa ingie.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kuna mwanamke anamwona anatokea wapi?
Baharini.
Anatokea wapi?
Baharini.
Ni pepo hili, ni pepo, ni jini huyu. Sio mwanadamu. Ni nini?
Ni jini.
Na kuombea. Nafanyaje?
Na niombea.
Nikisha kuombea na kukutenga na huyu mwanamke, utarudi na ushuhuda mkubwa wa kuinuliwa kibiashara.
Amina.
Unanisikia?
Amina.
Unanisikia?
Ndio.
Utarudi na ushuhuda mkubwa kufanyaje?
Kuinuliwa kiuchumi.
Umenisikia?
Ndio, nakusikia mtumishi.
Sio tu kuinuliwa kiuchumi, kwa sababu huyu mwanamke nisipokutenga naye, hata kuoa kwako itakuwa shughuli. Hata nini?
Kuoa kwangu itakuwa shughuli.
Hata kufanyaje?
Kuoa kwangu itakuwa shughuli.
Out. Out.
Namkaza sarakasi.
Nyenyue. Angalia miguu yake ilivyo. Hiyo inaitwa vifungo vya nini? Ni mwanamke kwa anamwambia kutoka wapi? Baharini. Sasa mtu kama huyo atafanya biashara hakuna. Hakuna tatizo sababu gani? Amefungwa. Lakini Mungu ametuangalia, ametufuatilia kutoka kwenye YouTube kutoka Tanga amekuja hapa. Haiza akaja akarudi hivi hivi. Achilieni miguu yake. Achilieni miguu yake. Nini? Achilieni miguu yake. Achilieni miguu yake, apige hatua. Achilieni miguu yake. Apige hatua kiuchumi. Lazima apige hatua kiuchumi. Nyanyueni. Shika t-shirt yake. Achilieni miguu yake. Nimesema achilieni miguu yake. Atapiga hatua. Atapiga hatua. Mnaona? Mnaona? Pigwa pingu kweli kweli. Mnaona? Mnaonyesheni huku. Achia miguu yake. Achia miguu. Out. Miguu yake. Jina la Yesu. Achia miguu yake. 1, 2, 3. Simamisha. Miguu yako imeachiliwa. Mwachie tu. Miguu yako imeachiliwa. Naweka mguu wangu juu ya mguu wako, kwamba popote utakapoenda Tanga ukakanyaga, wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Nyota yako ya utajiri itang'aa na kuongezeka isivyokuwa kawaida kwa jina la Yesu. Amen. Wakati nakuombea miguu yako ukiwa namna hiyo ulikuwa unajielewa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wakati umefunga miguu yako umejielewa?
Hapana.
Ulikuwa umefunga miguu na yule mwanamke wa kutoka wapi? Baharini, yule jini kutoka baharini. Lakini nimekuachia huko huru. Sema amina.
Ndio.
Unafanya biashara gani?
Ya nafaka.
Ya nafaka.
Ndio.
Utainuliwa. Mtaji wako sasa hivi ni shilingi ngapi?
Kama milioni 4.
Kama milioni 4.
Ndio.
Mtaji wako utapanda mpaka milioni 16.
Amina. Amina mtumishi, napokea.
Nimekwambiaje?
Mtaji wangu utapanda mpaka milioni 16.
Milioni ngapi?
16.
Umenisikia?
Ndio mtumishi.
Itafika sehemu utakuwa unasimamisha magari ya hizi kenta kenta zitakuwa zinasimama kumimina mzigo wako.
Amina.
Pokea neema katika jina la Yesu. Tayari. Usisahau kuja kumshukuru Mungu.